Wakubwa, kama una account na wewe unalipa malipo ya mtandaoni na huwa usikilizi video zetu, hii video inakuhusu. Nisikilize japo kidogo tu, itakusaidia. Nakupa scenario moja. Kuna mwanakitaa mmoja amenipigia hapa simu, analalamika amekatwa zaidi ya 400,000 kwenye account yake. Na hii sio mara moja, kuna wengine washalalamika wamekata mamilioni ya hela. Mwanakitaa iko hivi, mimi huwa nashauri sana usipende kutumia account yako main kuweka kwenye malipo ya mtandaoni. Ni bora uende kwenye benki husika uambie wakutengenezee prepaid card kwa ajili ya kulipa malipo ya mtandaoni tu. Na pia kadi yako yenye miamala yako mingi au yenye hela ambazo unaziaminia usipende sana kuiweka kwenye malipo ya mtandaoni, kwa sababu in case ukaenda kuambia wao wakuruhusu hiyo inalipa malipo ya mtandaoni, inaweza kufanya vitu vingi sana. Kama ni mtoto wako anapenda sijui ma Netflix, anaweza kaiadi ikalipa. Kama sijui kuna vitu sijui anataka kanunue supermarket, anaweza akafanya akalipa. Kama anaagiza vitu sijui Alipay sijui Alibaba, anaweza akafanya. Ni vitu vingi sana ambavyo vinatokea, na changamoto ni kwamba kama ameshanunua sio rahisi kwa wewe kuirudisha. Hebu imagine mwanakitaa, ulikuwa na kimilioni 5 chako ambacho unataka ufanye vitu vya msingi labda mwezi ujao au vipi, then unakatwa milioni 3, tayari tumeondoka kwenye malengo. Kwa hiyo in case unataka kulipa malipo mtandaoni, mimi napenda kusema sana, nzuri zaidi ni kutumia hii mitandao ya simu hii. Weka Mastercard yako, kwa sababu ukiweka Mastercard kwenye baadhi ya mitandao ni lazima uende uweke hela huko kwenye Mastercard ndio wanakata, wakati hela ambayo inakuwa kwenye line yako, yani lazima uipeleke hela kwenye Mastercard. Kwa inakuwa ni nzuri kwako na inakuwa ni safe zaidi. Hata kama unataka kufanya matangazo sijui kwenye mitandao ya kijamii kule tu lazima uipeleke hela kule. Ila ukiwa umeweka akaunti yako ya benki, wao wanakuwa wanajikatia tu, kwa sababu wewe umeshawaambia kwamba mimi naweza kufanya malipo ya mtandaoni. Ufuchi sasa kwako ni risk na inawezekana ukapoteza hela nyingi sana. Na changamoto nyingine unakuta hizo kadi pia mkienda kwenye ATM, kwenye nini, kwenye supermarket au maduka makubwa huwa mna swipe. Pia sio wote ni waaminifu. Ushauri wangu nakupa huu, usipende kutumia main card kufanya hivyo vitu, kwa sababu kuna wengine ukikutana na mtundu mtundu sana na ambaye anaweza kuiaccess simu yako, anaweza kufanya vitu vingi sana na akakuingiza matatani. Naamini hapo mwanakitaa leo nimeeleweka. Usipende sana kutumia main card yako eti kulipa malipo ya mtandaoni, itakukosti na utalia. Na changamoto ni kwamba ukija hapa kwetu tutakuelekeza tu kwamba ulikosea vile, ila maumivu tayari umeshayapata. Ufuchi hata mimi najisikia vibaya, sababu siku ulikuwa unatunza hela ili ununue simu kwetu, umeweka kwenye malipo ya mtandaoni, watu wakapita nayo. Kwa wanasema lisemwalo lipo kama lipo linakuja. Kwa hiyo take care mwanakitaa, naamini pia utamsanua na mshikaji wako, umwambia kwamba Simukitaa ametusanua, Simukitaa katisha noma. Lakini pia usisahau kutufollow for more tips, yeah.